Wish DJ Puff kwa sababu ni mtu ambaye nimemfuatilia. Alafu huwezi amini watu wengi sana waga wananifananisha nayo jamaa. Wengi sana. Yaani ukimwangalia mimi na Puff kuanzia upigaji wangu wa muziki, na imetokea tu, sio kama nilianza kumfuatilia before. Yaani imetokea tu, bwana mtu anakufuata kwamba bwana unamizuka kama DJ Puff. Lakini baadaye Shut Up Vibe walimleta Bongo, nikapata kumuona kwa ukaribu zaidi na nikazidi kumfuatilia zaidi na zaidi. So ni mmoja ya DJ ambaye natamani sana, yani kwenye seti zangu nikipangwa nipangwe naye. Na mimi nitajifunza vitu vingi zaidi kutoka kwake. Mimi nimekipokea fresh, kulingana na kwamba ni kwanza nimekuwa nikifuatilia DJs wa nje, na nadhani kwa upande mmoja au mwingine ni kitu kizuri kwangu kwa sababu pia nitakuwa na share experience kubwa sana na DJs ambao ni international, na pia nitazidi kujifunza vitu vingi sana kutoka. Kwanza lina faida ya kujulikana zaidi kimataifa, lakini pia lina faida ya kuingiza hela zaidi. Unajua sasa hivi DJ kwa Tanzania unazidi kukua na unazidi kuwa biashara kubwa sana. Kikubwa ni kupenda kwanza unachokifanya, ni kupenda kazi yako na kuithamini na kufanya UDJ uwe biashara zaidi. Mimi silaha yangu kubwa si nisemeje, lakini naweza nikawa nasema labda nina mizuka sana, na vibe sana, nafanya vitu vingi sana kwenye set yangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sometimes nikikaa nikijisikiliza hivi naona ngoja niongeze kitu hichi. Unajua ukihype unafanya mawasiliano na wale watu ambao unawapigia muziki. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa si hype, na sio kwamba nilikuwa siwezi, lakini nilikuwa na ule uoga fulani kwamba unajua kibongo bongo saa nyingine ukihype hivi mtu anaona wewe huyu anafanya hivi na wewe unafanya. Hata nikiwa redioni mimi nikiwa na hype inanifanya na connect zaidi na wale wasikilizaji ambao wananisikia. Nikisoma comment zao, nikisoma message zao, inanifanya na kuwa nao karibu. Wao wenyewe wanafeel kwamba na sisi tupo ndani ya studio yani.
So tukaja na idea ya kwamba tuna international DJs ambao wameshakuja, wamekuja, wamecheza, wameondoka, lakini haijawahi kuonekana international DJ akicheza sambamba na local DJ kutoka hapa, wote kwa pamoja, kila mmoja na ujuzi wake, wakiongezeana manjonjo, hapa weka hivi, hapa weka hivi, ili kudeliver what we call a superior set. Hiyo ndio chimbuko la superior set, kwamba tumemchukua international DJ na local DJ wanakuja kucheza pamoja katika deck moja, kucheza na kudeliver superior experience. Tunahitaji umma ichague ma DJ 7 kutoka katika list ya ma DJ 22 ambayo tumeiorodhesha hapo. Baada ya hapo, votes zimefunguliwa kuanzia sasa, ambapo umma itabidi ichague hao ma DJ 7 katika pool ya ma DJ 22, na muda wa kupiga kura utakuwepo ndani ya siku 7. Kila mmoja tu unaruhusiwa kupiga kura mara moja, hauwezi ukapiga mara mbili. Na baada ya siku 7 tutafunga voting na tutapata hao ma DJ 7 ambao tutakuja kuelezea na tutapea up ili kupata the superior sets ambazo tutazunguka nazo.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Na Cafe Amimza imesajiliwa katika nchi 39 mpaka sasa hivi na inaendelea kusajiliwa kote duniani, na ni kiwanda kilichoanza mwaka 1994. Tuna aina 13 ya bidhaa za Cafe Amimza ambazo zimezalishwa kutokana na kahawa halisi ya Tanzania. Hakuna chochote kilichotolewa nje kikawekwa mle ndani, bali ni kahawa halisi ya Tanzania inayolimwa na mkulima wa Kitanzania. Kahawa ya Amimza ni kahawa ambayo ina ubora wa hali ya juu. Ni kama ulivyoona hapa awali kwamba sisi kiwanda chetu kimepewa cheti cha ISO 22000 2018. Mimi naitwa Amir Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Amir Hamza Tanzania Limited. Sisi ni wazalishaji wa zao la kahawa, tunatayarisha kahawa mumunyifu ambayo tunauza ulimwenguni kote kwenye nchi mbalimbali. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane mwezi wa 12 katika viwanja vya maonyesho vya Kilwa Road pale Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa za Tanzania.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.